Siku mbili tu baada ya chama cha mawakili LSK tawi la Busia kutoa makataa ya siku 21 kwa jaji mkuu nchini Martha Koome kumpa uhamisho hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Edna Nyaloti, muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo umejitokeza na kukashifu vikali mawakili hao kwa madai ya kumpiga vita hakimu huyo. Wanaharakati hao walisuta vikali chama cha LSK katika kaunti ya Busia kwa kuhujumu utendakazi wa hakimu mkuu, wakidai Nyaloti amesaidia pakubwa kupunguza visa vya dhulma za kijinsia na dhulma dhidi ya watoto kwa kuwakabili wahusika, mbali na kuwa na msimamo mkali dhidi ya ufisadi na mawakili wanaomtaka ama wanaotumia visa hivyo kama kitega uchumi na vilevile kuwakosesha waathiriwa haki. Aidha, anawataka mawakili kukoma kuingilia uhuru wa mahakama katika kaunti ya Busia kwa manufaa yao ya kibinafsi.
Tujue mawakili ambao wamehitimu kufanya kazi hapa Busia ni kina nani na ni wangapi, na tujue jurisdiction yao ama mahala pao pa kufanya kazi ni wapi na wapi. Kwa maana tunapata mambo mengi tunaletewa, wanatishia watu maisha, wanaenda wapi. Sasa ninashangaa wamefika kiwango hata ya kutishia hata wale ambao wanafanya na wao kazi kotini.
Magistrates wote wa mahakama wanafanya kazi nzuri sana. Ndio sababu unaona ya kwamba kesi nyingi zimeenda vizuri, kesi nyingi zinamalizwa kwa wakati, hasa kesi za ubakaji na kesi za kunyang'anya wajane mashamba zinaenda vizuri. Na ni kwa sababu ya hii ambapo tunaona sana wale mawakili ambao walikuwa wanakulia visa kama hivyo, wanamshambulia, wanataka kuona ameondoka na wanataka kuweka vitisho kwenye mahakama ili magistrates waishi kama wanaogopa.
Tunataka kuona hawa mawakili ambao huwa wanatumika vibaya na kutaka uamuzi ambao inapendekezwa upande wao, ambao sasa inanyima mwananchi wa kawaida haki yake. So tunataka haki iweze kudumu.
President wa LSK Madam Faith Adhiambo, kuja, unaweza wasamon, unaweza kuja we mwenyewe pia ufanye uchunguzi kwa vyeti za hawa mawakili hawa, tujue kama kweli kabisa walihitimu ama walipitia mlango ya nyuma.
Na mtazamaji, kutoka Busia nafika tamati mwa taarifa hizi za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati kwa kuungana nami mwanzoni hadi tamati mwa taarifa hizi. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwaheri.